Wote waliinuka na kutazama kule mtoto yule alipokuwa ameonyesha kidole chake. Haikuchukua hata dakika 2. Msururu mkubwa wa magari ya kifahari ukaanza kuingia kwenye kijiji kile kwa kasi ya taratibu. Kila mtu alipigwa na butwaa. Hakuna aliyewahi kuona magari ya hadhi ile katika maeneo yale. Wengine walidhani huenda ni viongozi wakubwa wa serikali waliokuwa wamefika. Muda mfupi baadaye, magari yale makubwa yakasimama mbele ya nyumba ya kina Amina. Kimya kizito kikatawala kwa sekunde chache. Kisha milango ya magari yote ikafunguliwa kwa pamoja. Wanaume waliovaa suti nyeusi walishuka mmoja baada ya mwingine na kuanza kuangalia mazingira kwa umakini mkubwa. Mama Amina pamoja na watoto wake walibaki wamesimama bila kuelewa kinachoendelea. Wakati huo, nyuma ya msafara ule kulikuwa na umati mkubwa wa watu wa kijiji wakifuatilia kwa mshangao. Baba Amina naye alitoka nje baada ya kusikia makelele ya watu. Alipoyaona yale magari, alibaki ameduaa. Baada ya muda, wanaume wawili wakafungua mlango wa gari la katikati. Ndipo kijana mmoja mrefu aliyekuwa amevaa suti ya gharama kubwa akashuka taratibu. Alitazama juu kidogo, kisha macho yake yakatua moja kwa moja kwa Amina. Akatabasamu. Mama Amina alipomwona tu, moyo wake ukapiga kwa nguvu sana. Miguu yake ikaanza kukosa nguvu. Alimtambua mara moja. Alikuwa ndiye kijana aliyekuwa akimwona kwenye ndoto zake zote. Lakini kabla hajafanya chochote, "Ah, Deus!" Amina alipiga kelele za furaha huku akikimbia kuelekea kwa kijana yule. Alimrukia kwa nguvu na kijana huyo akamdaka huku akimzungusha kidogo kwa furaha. "Hatimaye umefika, siamini kama ni kweli," Amina alisema huku akimkumbatia tena. Mama Amina hakuweza kuvumilia kuona tukio lile. Alimwomba Rehema amshike haraka waingie ndani. Baba Amina bado alikuwa amesimama pale nje akiwa hajui kinachoendelea. Ndipo Amina alipomfuata haraka na kumnong'oneza. "Baba, huyu ndiye mwanaume niliyekuwa na kusimulia. Amefika kuniposa." Baba Amina alitabasamu kwa furaha kubwa. "Karibuni sana wageni wetu," alisema kwa heshima kubwa huku akiwaalika ndani. Wote wakaingia sebuleni. Deus alivua viatu vyake na kuketi huku walinzi wake wawili wakibaki karibu naye. Wakati huo, Amina alikimbilia chumbani kwa mama yake akiwa na furaha kubwa. Lakini alipofika, alimkuta mama yake amelala kitandani huku Rehema akimpepea. Furaha yote ya Amina ikayeyuka ghafla. "Mama amepatwa na nini?" aliuliza kwa wasiwasi. "Hata mimi sijui dada," Rehema alijibu kwa huzuni. Amina akamsogelea mama yake na kumshika mkono. "Mama, unaumwa nini?" Mama yake akamtazama kwa macho yaliyojaa machozi. "Amina mwanangu." "Abe mama?" "Yule kijana ndiye niliyemuota kwenye ndoto zote zangu. Ni yeye kabisa. Hata jina lake ni hilo hilo la Deus." Amina alibaki kimya kwa sekunde kadhaa. Hakutaka kuamini. Lakini mama yake aliendelea kwa uchungu mkubwa. "Nahofia maisha yako mwanangu. Naomba unisikilize." Machozi yakaanza kumtoka Amina taratibu. "Hapana mama, haiwezekani. Deus ni mtu mzuri na ninampenda," alisema kwa sauti ya kulia. Mama yake akamshika mkono kwa nguvu. "Ndoto zile si za kawaida mwanangu. Tafadhali usiolewe naye." Lakini Amina hakutaka kusikia. "Hapana mama, nitaolewa naye hata kama hutaki," alisema kwa maumivu makubwa kabla ya kutoka mbio chumbani huku akibamiza mlango kwa nguvu. Rehema alibaki amekaa pale akiwa hajui kinachoendelea.
Hatimaye alimwahidi mama yake kuwa atajaribu kuzungumza na dada yake ili afikirie tena kuhusu Deus. Lakini moyoni mwa Amina, mapenzi yalikuwa tayari yameshamfunika kabisa. Je, ndoto za Mama Amina zina ukweli ndani yake? Deus ni nani hasa? Usikose sehemu ya 7. Kumbuka, wakati mwingine maisha huleta vitu vizuri kwa sura nzuri sana, lakini busara hutakiwa ili kutambua kilicho chema na kilicho hatari.